We have asked the Ministry of Education through our committee in Parliament to come up with a policy to ensure that no secondary school in Kenya is closed down because of lack of students. They must have quotas and limit the number of students who will be admitted to those big schools so that even our small schools also have students, but to also make sure that the level of education in the small school is the same as that level of education in another school. There is absolutely no reason why a child would go to grade 1 up to grade 6 in one uniform, in one school, the same primary school. Then because they have been told they are now moving to grade 6, grade 7, JSS, they are being asked to buy a new uniform. We want a policy where uniform in primary school and JSS is the same uniform. Mtoto akiingia grade 1 asome na hiyo uniform yake mpaka amalize grade 9. Akienda JSS wacha avalishwe tie ama avae badge kwa kifua ya kubainisha yeye ni mtoto wa JSS. Lakini wazazi wasijebebeshwe mzigo ya kununua uniform. Our head teachers must focus and concentrate on their core duty in school, educating and mentoring children. Schools must not become uniform shops. Wakataze mashule kuuza uniform kwa shule, ili mwalimu azingatie kuelimisha watoto na kuwatunza kuwa better citizens tomorrow. Biashara ya kuuza uniform wacha ifanywe na yule mama tailor hapa kwa soko, aunde the uniform, auzie mzazi ile bei inafaa, lakini sio iwe ati shule sasa mashule yetu yote imefanywa ni masoko ya uniform. Unapata shule moja uniform inauzwa 38,000, ingine sijui 20,000, na ni ile kaptura ile kinyasa tu nilivaa nikiwa Alliance tukiwa na Ochilo yako.